Gladys Bonareri kutoka Nakuru alikuwa amekwama taifa la Saudi Arabia baada ya kuugua na kukosa njia za kurejea nchini. Imejitokeza kukashifu idara ya uhamiaji na ubalozi wa Kenya Saudi Arabia kwa kuwatelekeza Wakenya wanaosafiri taifa hilo. Aidha, wametaka idara ya uhamiaji ya Kenya kuzingatia maslahi ya Wakenya wanaokumbana na changamoto mbalimbali mataifa ya kigeni pasi na kufanikisha usafiri wao pekee. Mwanao Gladys Bonareri alilazwa hospitalini Saudi Arabia kwa miezi 4 huku familia yake ikipoteza mawasiliano naye kwa muda huo wote.
Mimi malalamiko yangu ni kwa serikali yangu ya Kenya ambaye mimi ni mmoja wa wale walipa ushuru. Lakini kwa hii ushuru ninalipa haitusaidii kwa sababu vijana wetu ama watoto wetu wamekosa kazi, wameenda nchi za nje. Kama sasa malalamiko yangu ni kwamba msichana wangu aliweza kwenda Saudi Arabia, akagonjeka pale, akatupwa hospitali. Nikajaribu kufuatilia yeye kupitia kwa ubalozi wetu wa Kenya, hakuna kitu walinifanyia. Embassy hakuna kitu ilinisaidia. Agent hakuna kitu ilinisaidia. Zaidi ya yote, unakuta mwenye amerejesta kampuni ni mkubwa fulani wa serikali, ameweka kampuni zingine chini, ambapo hata ukijaribu kufuata hakuna kitu utafanya, kwa sababu yeye ndio mwanzo na ndiye mwisho. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali yetu ya Kenya, kama hakuna kazi Kenya, waangalie vile watoto wetu wale wanaenda nchi za nje, wanalipa ushuru pia na wameajiri wale watu wako kwa maofisi.
Niko na wito kwa serikali ya kwamba wakaweza kuinvest with the key sectors like manufacturing, infrastructure and the digital economy, na ili tukawe na nafasi na hali ambayo ni ya kupunguza idadi ya Wakenya vijana wetu wanaoenda kazi katika mataifa ya nje. Kenya tukiwa na uongozi mwema na uongozi ulio bora, we can create employment for our youth here in the Republic of Kenya. We reduce the number of our youth who are going out there.
Tunaomba serikali iweze kuchukua hatua, sio ati tuwe tunasaidiwa na watu kutoka nje wenye hata hawayuko kwa serikali, na ili hali tuko na watu wenye wako kwa serikali wenye wanaweza fanya hii kazi. Wasiwache kazi yao iwe inafanywa na watu wengine na ili hali wako kwa viti.